Mimi naitwa Mulhat Yusuf Said, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar. Natumia fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote pamoja na wageni mbalimbali ambao wamekuja katika maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba hapa Dar es Salaam, kukaribia katika banda letu hili la ZAA ili kuona huduma zetu, mafanikio yetu na miradi yetu mbalimbali ambayo tunafanya katika kuboresha sekta ya anga kwa upande wa Zanzibar. Na kama ambavyo mnaona hapa kwenye skrini yetu kuna miradi mbalimbali ambayo inaonekana, lakini ningependa kuambia kwamba tuna habari njema mbalimbali. Nafikiri na nyinyi mmesikia kwamba uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume AAKIA umekuwa na mafanikio mengi mazuri yenye hadhi ya kimataifa, ikiwemo kupata tuzo ya kuwa uwanja bora ambao unatoa huduma chini ya abiria milioni 2 kwa mwaka. Tuzo hii imetolewa na Baraza la Viwanja vya Ndege Duniani ACI, na Mungu akipenda tutakwenda kuichukua tuzo yetu mwaka huu Septemba jijini Atlanta nchini Marekani. Lakini vile vile Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar imepata heshima ya kuhost mkutano wa kimataifa wa sekta ya anga barani Afrika ambao maarufu unajulikana kama AviaDev. Mkutano huu utafanyika mwakani Juni 2025 hapo nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio mbalimbali na tungependa wafike katika banda letu ili kuona miradi ambayo inatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi. Mtaona hapa sasa hivi tunaendelea na mradi wa ujenzi wa Terminal 1. Hili ni jengo la kwanza la abiria, kwa sababu unapofika katika uwanja wetu pale Abeid Amani Karume tuna majengo matatu. Terminal 1 ambayo ndio jengo la kwanza, hili limejengwa katika miaka ya 50. Kwa hiyo ukilinganisha na mahitaji ya sasa, kuna watu wanataka kutua pale na private jet na huduma nyingine zenye hadhi ya kimataifa. Kwa serikali imeona ni busara kulitengeneza jengo hili ili liendane na hadhi ya kimataifa. Lakini ujenzi wa jengo la pili la abiria ambalo nalo ni la muda mrefu, tumekuwa nalo toka miaka ya 70, unaendelea. Jengo hili nalo likimaliza litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria wengi zaidi, tunakisia mpaka milioni 1.300,000 kwa mwaka. Lakini vile vile tuna mradi mwingine wa business center. Hiki ni kituo cha biashara, kituo ambacho kitakapomaliza kitaleta fursa sasa kwa wafanyabiashara wazao wa kimataifa kuja kuwekeza, kuweka biashara zao. Kutakuwa na huduma za kibenki, migahawa, huduma mbalimbali ambazo ni muhimu kwa abiria anapokuwa katika uwanja wetu wa ndege, na si kwa abiria tu, hata wasindikizaji, kwa sababu huduma zikipatikana kila mtu anakaribishwa. Kwa muda mrefu pia katika uwanja wetu wa Abeid Amani Karume tumekuwa na changamoto ya kuwa na kituo kimoja cha mafuta ya ndege. Sasa serikali imeona ni busara kuongeza vituo hivi vya mafuta, na sasa tumeongeza vituo vitatu vya mafuta ya ndege ili kuleta ushindani wa biashara na unafuu katika bei ya mafuta ya ndege. Kwa hiyo vile vile serikali yetu ina mpango wa kujenga jengo jipya la abiria ambalo ni Terminal 4. Tupo katika hatua za mazungumzo na Mungu akipenda tutaanza hivi karibuni. Tutazidi kuwafahamisha Watanzania kuelewa ni nini hasa serikali yao inafanya. Lakini ukumbuke vile vile sisi pale Zanzibar tuna uwanja mwingine wa ndege ambao upo Nungwi. Uwanja huu umeanza kufanya kazi mwaka 2019 na sana sana kwa sasa unatumika katika shughuli za michezo ya anga, tunasema skydiving. Lakini serikali imekusudia uwanja huu kuuendeleza ili uweze kutumika pia katika shughuli nyingine za kawaida za viwanja, ndege ziweze kutua. Sasa hivi ndege zinatua, lakini kuna haja ya kuboresha zaidi, huduma muhimu zinapatikana, huduma za zimamoto na huduma nyingine ambazo ni muhimu. Kwa upande wa Pemba, serikali tayari imeshatangaza hivi karibuni kutaanza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba wa kimataifa, ili abiria sasa kuwa kuna na direct connection kutoka sehemu moja kwenda Pemba, badala ya mtu kutoka labda unasema unatoka Qatar, unatoka Dubai, unatua Zanzibar, Unguja kwanza, badala yake iwezekane ndege hiyo kwenda moja kwa moja Pemba. Kwa hiyo na ukizingatia tunaboresha huduma hizi kwa sababu mahitaji yamekuwa ni makubwa. Jengo letu lile ambalo tunatumia sasa hivi la Terminal 3 limeshazidiwa pamoja na Terminal 2. Tumepata tuzo hiyo kwa kuweza kuhudumia abiria chini ya milioni 2 kwa mwaka, lakini nambari ya abiria imeongezeka. Ndio maana serikali inaendelea kuboresha, kutanua majengo haya, lakini vile vile na kuweka majengo mapya ambayo ni ya kisasa.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote na wageni wote ambao wanafika katika maonyesho haya ili kuja kuona mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, uwanja wa ndege wa Pemba, uwanja wa ndege wa Nungwi, lakini vile vile na mamlaka. Kwa kweli kwanza tunampongeza rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kwa kweli tangu alipoingia madarakani tumeona mabadiliko makubwa. Uwanja wetu kwa kipindi kifupi tu serikali imetiliana mkataba na wataalamu wa kimataifa. Tunao Emirate Leisure, tunao Segap. Emirate Leisure wanahusika na masuala haya ya huduma katika maduka yetu. Mwaka jana mwezi Septemba, Emirate Leisure kupitia jengo la tatu la abiria la Abeid Amani Karume tumepata tuzo ya kuwa na mabadiliko bora ya huduma za vyakula na vinywaji katika jengo lile la tatu la abiria la Terminal 3 ambazo zimetolewa kule Bangkok. Kwa hiyo hiyo ni hatua muhimu kwa sababu tuzo hizi ni za kimataifa na hatukupata kupata tuzo ya namna hii. Lakini vile vile kuna wale ambao wanatoa huduma za ndege, ground handlers ambao ni Denata, nao walipoingia Terminal 3 tumeweza kupata kuwa wakala wa usafirishaji wa bidhaa kutoka nchi za tatu kwenda barani Ulaya. Kibali hiki kinaitwa RA3, kibali ambacho kinawawezesha sasa wafanyabiashara wetu na abiria kwa ujumla kuwa na uwezo wa kusafirisha bidhaa kwa usalama na kuaminika kuingia barani Ulaya. Hapo awali hatukuwa na access ya namna hii. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi kifupi. Vile vile katika wakati huu wa Dr. Hussein Mwinyi tumeweza kufanyiwa ukaguzi ambao ni muhimu katika sekta ya anga. Ukaguzi huu umefanywa na wataalamu au mainspector kutoka shirika la anga ulimwenguni tunaita ICAO, na kwa kweli tumefanikiwa kama nchi, tumetokea wanne na tumepata alama A. Kwa hiyo hizi ni hatua muhimu sana. Na kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu sisi tumelenga kujikita katika ushindani wa kimataifa kwa nia ya kujipima spidi yetu, lakini vile vile tumejiunga katika baraza hili la viwanja vya ndege ulimwenguni, tunajipima ile customer satisfaction ili kujua namna gani abiria wetu wanaridhika, na hii ndio sababu tumepata tuzo ya kuwa uwanja bora barani Afrika ambao unatoa huduma chini ya abiria milioni 2 kwa mwaka kutokana na feedback ya abiria ambao wanatumia viwanja vyetu. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali na tunapongeza sana hatua hizi muhimu za kimaendeleo katika sekta ya anga kwa upande wa Zanzibar.